Waliouawa, ukiangalia vita ya Kagera, vijana wetu waliouawa na adui, ukilinganisha na hizi figa zinazozungumzia sasa, hawa waliokufa ni wengi zaidi kuliko ile vita.
kuliko ile vita ya Kagera.
Sasa ile tuliuawa na adui, hapa tunajiua sisi wenyewe. Hivi hawa polisi hakuna hata mmoja ndugu yake ameuawa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, mnasikiza kauli anazotamka mzee Warioba sasa hivi. Mzee Warioba maneno anayosema, anasema watu waliokufa idadi yao lazima serikali iseme ni watu wangapi, kwa sababu anasema hata ile vita tuliopigana na Uganda watu walikuwa sio wengi hivi, watu walikuwa sio wengi hivi. Sasa hii kwa sababu gani serikali haitaki kutaja watu wangapi waliokufa? Na kwa nini mpaka sasa hivi tujiulize sisi wenyewe, kwa nini serikali haitaki kusema idadi ya watu wangapi waliokufa?
Waliouawa, ukiangalia vita ya Kagera, vijana wetu waliouawa na adui, ukilinganisha na hizi figa zinazozungumzia sasa, hawa waliokufa ni wengi zaidi kuliko ile vita.
Kuliko ile vita ya Kagera.
Sasa ile tuliuawa na adui, hapa tunajiua sisi wenyewe. Hivi hawa polisi hakuna hata mmoja ndugu yake ameuawa? Hawa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama hakuna yeyote, ama viongozi, hakuna hata mmoja ambaye ndugu yake ameuawa.
Mheshimiwa Warioba, umenukuliwa kabla ya uchaguzi mkuu ukionya jeshi kuhusishwa na masuala ya siasa.
Na bado ni msimamo wangu, bado ni msimamo wangu. Nilipozungumza mwezi Disemba mwaka uliopita baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na nikisikia walivyokuwa
Kuna kitu gani hapa kinafichwa? Kwa nini mili ingine mpaka sasa hivi ipo kwenye mahospitali na watu wake wanakataa kupewa? Kwa sababu gani? Kuna faida gani hapo kuona katika hiyo mili, na kuna kitu gani wanakificha hataki wananchi wajue? E bwana, amkeni Watanzania, amkeni. Mkizidi kunyamaza hivi ndivyo mtazidi watu kutembea kwenye mwili wenu, na hakuna mtu wowote atakayeweza.
Sikia rais akizungumza bayana kabisa kwamba pengine nguvu iliyotumika kuzuia haya ambayo upande mmoja unaitwa ni maandamano, lakini upande mwingine unaita kwamba ilikuwa ni uasi, kwa maana kwamba kulikuwa na dhamira labda kuiondoa serikali madarakani.
Ndiyo.
Wewe unadhani kwamba hii nguvu iliyotumika ilistahili?
Tazama, ndio nayosema kwa watu wa kawaida wanaoweza kuangalia mambo, tutaijaji kwa kuona idadi ya watu waliokufa, maana ni kubwa. Na ukiona kwa miaka kama miwili vyombo vya ulinzi na usalama vilikuwa vimeambiwa wajiandae kuja kusimamia mchakato wa uchaguzi uwe huru, haki na amani. Kwa hiyo watu waliassume vyombo hivi vimejiandaa kuja, kama kikitokea chochote wamejiandaa. Sasa tunajiuliza walijiandaa vipi? Walijiandaa kwa bunduki na risasi? Kwa sababu ndio wametumia zaidi. Nini waliandaa? Na hiyo ndio inatakiwa kuweza kujaji kama nguvu iliyotumika kwamba inafanana na mazingira. Hapa unashughulika na vijana ambao hawana silaha za kisasa, wewe una bunduki na risasi unaua. Sasa watangaze, ndio tunaweza kuamua kama kweli nguvu iliyotumika ilistahili. Mimi nadhani hali ni tofauti, hali ni tofauti. Maana unaona,
Acheni kutishiwa na mahelikopta, acheni kutishiwa na hizo madude yao walioyabeba, acheni kutishiwa na hiyo mizinga na manini manini wanakuja nao barabarani ya kuwatishia vijana. Acheni kutishiwa. Hakuna mtu yoyote anaweza akakuzuia haki yako, na haki yako huwezi ipata usipoipigania. Nataka niwape mfano. Sasa hivi Hii vita ya Palestine na Israeli ina miaka mingapi? Tunaenda kwenye mwaka wa tatu sasa hivi. Tunaenda kwenye mwaka wa tatu katika hii vita ya Palestine na Israeli, lakini hakuna hata siku moja wa Palestine walinyanyua mikono juu na akasema bana, sisi tumekata tamaa, tunaenda chini ya Israeli. Wamekataa, na wale watu hawezi kubali hata sekunde moja ili waende chini ya Israeli na aanze kumwambia Israeli, bana, fanya unavyotaka, sisi tumejiachia kwako. Hawawezi, wanadai hii Palestine ni ya kwetu, we Israeli umekuja kama mkimbizi. Na Palestine wanadai sisi Israeli hatuwezi kuja kwako na kukwambia bana, umetushinda tuongoze, hatuwezi. Wanasema si tunajua Israeli imekuja hapa kama wakimbizi na Israeli iishi hapa kama mkimbizi, lakini huwezi ukasema hii Palestine ni ya kwetu, sio ya kwenu. Ndio maana wanapigana haki yao mpaka sasa hivi. Wameuliwa watu milioni 2 na milioni 2 na Tanzania hatujauliwa milioni 2, hatujauliwa 100,000, hatujauliwa 50,000, hatujauliwa 30,000 wala 10,000 wala nini. Bado mimi naona kifo ni haki kwa binadamu yote, atakufa, lakini kufa ukiwa unatetea haki yako. Sasa hivi ndio maana mpaka sasa hivi unaona Wapalestine wanapigana na wanapiga kelele na wanadai haki yao, na hakuna mtu anaweza akaizuia ile haki. Ndio maana kila upande inapelekwa huku, inapelekwa huku, inapelekwa huku, lakini wamesimama pale pale kwenye msimamo wao, hawajawahi rudi huku wala rudi huku. Sasa nyinyi Watanzania wenzangu, Watanganyika, msije mkaibiwa akili, kusije kukaja mtu tu from nowhere akaja pale akawashika na akaanza kutembea kwenye mwili wenu na mkafanya madondocha, mnakubali. Ina maana hivi hamna akili nyinyi watu wa Kigoma. Kwanza nyinyi hamna akili kabisa. Kwa sababu gani nasema hamna akili? Hivi nyinyi akili yenu imewapa Baba Levo awaambie msipike pilau kwenye majumba yenu, shisha anakuja, mnakuja kupikiwa pilau, njooni mje kula. Ina maana mmeshindwa kujinunulia nyinyi wenyewe pilau mle, mnasubiri mje. E bwana, kweli Baba Levo anawatukana. Hayo ni matusi, lakini hamwezi mkajua kama mnatukana. Mnaona kama mnapendwa, huo sio upendo, au ni matusi. Na ataendelea kuwatukana hivi siku baada ya siku kama hamjabadilika, watu wa Kigoma. Kama hamjabadilika, mtaendelea kutukanwa hivi siku baada ya siku. Ameletea meza za magunia, mmenyamaza, zimeandikwa tu Baba Levo, meza za magunia. Mimi niko hapa, Baba Levo ametoa meza sijui 50. Mimi hapa nilipokaa, naweza mkisema mnataka, naweza nikanunua hata kama ni meza 10,000. Niwaambie mziandike hapo Diamond Short, meza 10,000 kila mtu apewe. Kwani shilingi ngapi? Meza moja ile pale haishindi hata buku 5 buku 6, hata kama ikiwa ni 50,000 naweza. Sasa acheni kuchezewa akili zenu kwa vitu ambavyo havina msingi. Mtu anaambia msipike wali nyumbani kwenu, njoni huku, shisha ndo anakuja kupika mje kula. Ina maana amewaona nyinyi mna njaa sana, ameona nyinyi hamna akili, aliwaona nyinyi mpo vipi kwanza? Kwanza hebu mjiulize kwanza, aliwadharau kiasi gani? Aliwaona nyinyi mpo vipi? Acheni kuwa mabumbumbu, yani mnafuata tu mtakapoelekezwa, mnaenda mtakapoambiwa fanyeni, mnafanya. Hebu sometime tumieni akili. Kuna akili ya kusoma, kuna akili ya kujiongeza. Hebu mjiongeze kidogo, kama ya kusoma, hata kama hamna. Yani mnashindwa na mtu mwenyewe hata hajasoma, lakini anataka wapelekesha na kuwaleta, mara awaletee magunia ya meza, mara awaambie bana msipike siku ya Christmas, mtaletewa wali huku, mtaletewa pilau, sijui mtaletewa manini, na you're so happy. Kweli mnatia hasira watu wa Kigoma, mnatia hasira kabisa. Na wengi wenu mnajifanya kama mmeenda Ulaya, mmesoma sijui nini, lakini why are you behaving like this? Why? Tatizo ni nini? Una njaa gani mko nayo mpaka mnapelekeshwa pelekeshwa hivi? Hebu changamkeni, hebu jichanueni kidogo, hebu onyesheni vitu kama vile ni vya vipumbavu. Alete vitu vyenye msingi. Ameleta kagari kamoja, mlikuwa mnakazungusha hivi, mleletewa meza za magunia ai, ti, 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 ti. Sasa hivi mambo mnataka mje kupikiwa na Shishi Food ai, rerere. What? Hebu mjiongeze jamani, mengine tumieni akili, acheni kuwa wajinga. E bana, tarehe 25 msilale, tarehe 25 msilale guys. Tarehe 25 ndio kwenye ushindi wenu. Tarehe 25 Kwenye ushindi. Mpumbavu wowote asije akaambia maneno yoyote na mkatekeleza. Guys, popote ulipo ni kambi, anzia hapo hapo maandamano. Usije ukasubiri like I'm gonna go with these people. No, popote ulipo ndipo kwenye kambi, hapo hapo unaweza ukaanzisha maandamano yako na ikiendelea na hapo hapo. Usisubiri sijui nani sijui utoke na nani, hamna. We mwenyewe unaweza ukafanya chochote unachokitaka. Acha kusubiri mtu mwingine aje kujitokeza ndo muende wote. Peke yako, one man army, peke yako unaweza ukafanya unavyotaka. Msiwasikilize hawa watu. Samia kaua vya kutosha na timu yake kwa jumla wameua kiasi wanaotaka wenyewe. Sasa waendelee kuua mpaka watakaposhiba, lakini si tuonyeshe tunarudisha nchi yetu kwenye mikono yetu, tusiachie nchi guys. Mbona tunashanyanyua mikono juu guys? Kwa nini? Mmepatwa na nini guys? E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike kazi zetu. See you next video guys.